Hey maizangu, karibu sana Malkia Foods and this is your girl Malkia. Leo nitakufundisha jinsi ya kupika chapati za mayai ama chapati za maji laini, nzuri, softi, zinanukia na tamu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa mahali hapa, karibu sana, usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine, ninakupenda sana. Hizi chapati unaweza kula nazo kwa chai ama chakula na ukaenjoy sana. Natumaini utakuwa umejifunza. So kitu cha kwanza, always always chekecha unga wako, na huu ni unga wangu na uchekecha kama unavyoona, kuondoa vumbi, kuondoa uchafu na kuupa hewa. Kisha nitaongeza chumvi, nitaongeza sukari. Kama unapenda kimoja hapo kati ya hivyo ni sawa, unaweza kuweka kimoja. Nitaongeza maganda ya limao kwa sababu nataka ladha yangu ya leo iwe ya limao, pamoja na kijiko kidogo cha vanilla flavor, na nitaendelea kwa kuweka yai moja. Kwa kifupi tunaweka mahitaji yetu yote mahali hapa. Kisha baada ya hapo mimi nitaweka na maji na nitaanza kukoroga. Kama unataka kukorogea maziwa pia ni sawa, lakini kwangu kwa sababu nilikuwa nataka flavor ya limao na nimeweka pia vanilla, sikuona sababu ya kuweka tena maziwa. Kwa hiyo nitakoroga na mwiko taratibu kwa kuweka maji taratibu taratibu na mpaka itakapokuwa laini ndipo nitaanza kutumia chapio. Kwa hiyo utaona kama hapa naweka maji taratibu taratibu, usipende kumwagia maji yote, ni vizuri ukaweka taratibu ili upate ile consistency unayoitaka. Usiwe na haraka na uende taratibu. Kwa tutachanganya kama hivi, kama hivi, kama hivi mpaka uanze kuwa soft na unaona bado una mabunyebunye. Sasa ili kupata mchanganyiko mlaini vizuri, ni vizuri ukachuja kwenye chujio. Itakupa ile consistency nzuri zaidi sana ambayo haina mabunyebunye yoyote wala machenga chenga. Kwa hiyo nitachuja kama hivi. Sasa kama unaweka maganda ya limao ama ya chungwa, unaweza usiweke pale mwanzo, ukachuja kwanza, baada ya kuchuja ndo ukaweka. Lakini hata hivyo haina shida, baada ya kuchuja uzito wa maganda ya limao nitaurudisha tena kwenye huu mchanganyiko, kwa hiyo hamna kilichoharibika. Baada hapo unaona mchanganyiko wetu ulivyo soft na mzuri, ndo unavyotakiwa ili kupika chapati nzuri. Baada hapo utaweka pani yetu jikoni. Hakikisha pani yako pia ni non-stick ili upate chapati nzuri, and tutapata mpaka mafuta kidogo tu, sio lazima kuweka mengi, na tutaweka miiko miwili ya silicone ya mchanganyiko wetu. Kama unavyoona mchanganyiko wangu sio mzito, ni mwepesi, na pia sijajaza mwingi kwenye pan kwa sababu ukijaza utapata chapati fulani nzito na haijaiva vizuri. Sasa usigeuze mpaka uone imekuwa kavu, kwa juu unaona inaenda inakuwa kavu, weupe unaisha unaisha mpaka unaishia mwishoni kabisa. Utaona iko nyeupe, utageuza, alafu utapaka mafuta kijiko kimoja, na hicho kijiko kimoja usiongeze, utapika nacho pande zote mbili za chapati, na chapati yako utaiona laini na inavutia na mabaka mazuri kama ya Malkia. So utaendelea kwa chapati zako zote kwa staili hiyo hiyo, unaweka miko miwili ili upate size moja ya chapati, alafu unasambaza kwenye chapati, kwenye pani yako sore kama hivyo unavyoona. Then unaiacha ikauke kabisa kama hivyo. Ikishakauka vizuri kama hivyo unavyoona, unageuza bila kuweka mafuta. Ukishageuza na yenyewe utaiacha kama dakika kadhaa, utageuza tena. Ukigeuza sasa ndo utaweka kijiko kimoja cha mafuta, utageuza na utaanza kuipika kwa kijiko kimoja hicho hicho inatosha. Kwa utafanya kwa chapati zako zote, una ya kwanza, ya pili, ya tatu hivyo mpaka utamaliza chapati zako zote. Hizi chapati ni laini sana, ni nzuri, na tafadhali usisahau ninaweka videos YouTube kila mara kwa wiki, naweza nikaweka mara 3 mpaka mara 4, na unakuwa unajifunza sana, kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kwa hiyo kwa sisi tulienjoy na hii chai ya maziwa nzito kabisa yenye mchai chai, and ukisha hivyo unaisave kama hivyo na unaenjoy na chapati yako. I tell you, mnaopenda kula kama mimi nadhani mnanielewa. Tafadhali usisahau kumwambia rafiki yako kwamba Malkia ana YouTube channel, kula anafundisha vitu vizuri na ninakufundisha exactly mimi ninavyopika. Na kila anaenda kujaribu natumaini anapata matokeo sawa na ya kwangu. Hizi ni chapati zangu na hiyo ni chai yangu and nitaenjoy kama hivi. Ninatumaini utakuwa umefurahia, familia yako itafurahia, wewe utafurahia na utanipa feedback nzuri. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda na karibu sana Malkia Foods.